Over now to Nakuru, where Ken Gachuhi is joining us and just engaging the residents there to hear what they think, what they're saying. Ken, hello. And how is the atmosphere there? Bring us up to speed.
Good morning indeed. Here the residents are very upbeat to see what the Senate will be deciding today after discussing the matter of impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. And with me here are some of the residents here in Pipeline Estate in Nakuru Eastern who can give us maybe their views concerning that whole process. Mama, nikianza na wewe, pengine maoni yako ni yapi kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua?
Mimi ni Jane Jerry. Mimi kusema kwangu ninasema waende wote, tuanzie chini, waende wote, kwa sababu tuliwachagua wakiwa wote na tukawapea kazi ya kufanya kazi Kenya, na sasa mmoja hawezi kuenda mwingine awachwe. Si walikuwa akikulia meza moja eh?
Okay. Na pengine ukiangalia makosa ya, umesema waende wote, lakini makosa ya rais ni yapi kwa sababu hajahusishwa hapa?
Hakuna mzuri, si yeye anashika tushaba huku tushaba huku, amemalisha tushaba huku kwetu, anakuku na hapa wanaitwaje
Okay, sasa asante, asante sana, asante sana.
na tuvitu twingi twajua.
Niweze kupata maoni ya mzee mwenzetu hapa. Tueleze jina lako na pengine maoni yako ni yapi?
Kwa jina yangu mimi naitwa Joseph Kuria kutoka IDP Pipeline Camp. Na mambo ya kuondoa Gachagua katika serikali ni mpango ambaye rais alipanga mapema, kwa sababu 2022 Joho aliongea wakifanya kampeni akiwa Azimio. Mipango hiyo yote amefanya, ameitengeneza kupitia judiciary, kupitia Senate, kupitia bunge. Hata saa hii ile uamuzi utatolewa na Senate ni uamuzi wa kuimpeach Gachagua. Mimi ningesema kwa niaba yangu, Gachagua anafaa aweze kuresign kabla, kwa sababu kuondolewa kwake ndani ya roho zetu kama sisi watu wa Mount Kenya katika Rift Valley, sisi tuko naye moja kwa mia kwa mia.
Asante.
Yeah.
Asante, niweze kupata maoni ya mtu mwingine hapa. Senate wanaweza watakuwa wakijadili mswada huo wa kuondolewa kwa naibu rais. Wewe maoni yako ni yapi? Pengine ajiuzulu ama aendelee kupigana nao, na ujumbe wako pengine kwa Seneti ni upi?
Kwa majina naitwa Reverend Samu Kariuki Wachira, mkazi wa hapa New Canaan IDP Camp Nakuru. Maoni yangu hakika ni kuhusunika kwa sababu ninaona kama vile wajibu wa bunge kuu na seneti wametekwa nyara, hawana uhuru wa kukata kesi vile inavyofaa. Tunaona hapa ground, tukiangalia mbele tunaona haswa kama hivi vile vitengo kama bunge na ile tunasema ile presidential ni kama kiongozi wa nchi ameteka nyara bunge, ameteka nyara mahakama. Hakuna haki ambayo mwananchi anaweza kuipata kwa wakati huu. Maoni yangu ni kuona kwamba haswa kiongozi wa nchi ndio anagawanya mlima, ndio at least juu ya matarajio yake ya 2027. Kwa hivyo ninaomba Wakenya sasa, hata rais alipokuwa akifanya kampeni alisema wajinga wameisha katika nchi. Ikiwa sisi tunajua katika katiba vile jinsi inavyosema, ni vizuri kama sisi waathiriwa tuliathiriwa 207, tena tunaonelea mipango iliyoko ni kuondoa kiongozi wa deputy president ili waendelee kufanya mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Wakenya.
Asante sana. Pengine tupate maoni yako hapa, pengine maoni yako ama ujumbe wako kwa maseneta ambao watakuwa wakijadili mswada huu ni yapi kuhusu mswada huu wa kuondolewa kwa naibu rais?
Maoni yangu ni kuambia hiyo watu kwa Senate wajifanye wawe independent kwa ile jambo, kwa sababu ukiangalia hii jambo ni kama jambo lilipigiwa bali linakuja likiendeleaga kama kupita kupita, tutakuja kukosa imani na Senate kama hiyo, kama itafanya kama wabunge vile waliamukaga, mtu anasema mwingine ana wajifanye watu wa kutumia ukweli uko pande gani, na hata kama ukweli uko pande hii na hii, kusemehe mtu ni ya maana sana, na mara ya kusemehe mtu ni mara 7 mara 70.
Na inakuwa kitu ya maana sana kama watasamehe hiyo mzee, na aliomba msamaha kama in case amekosea mtu, alisema wamsamehe. Kwa nini hawaoni msamaha na hakuna kitu kubwa amefanya? Na hata ikiwa ni kubwa ni gani? Kwa sababu ile walipeleka 11, wakiingia kwa mawakili wanasema ni simple simple, lakini ikifika kule tunaona hii watu ni watu wamepewa pesa, kwa sababu bunge letu limeanguka mtihani kubwa sana kwa sababu ya kupeagwa pesa ndio wapitishe jambo.
Asante. Asante. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa. Tupate mtu wa mwisho hapa. Jina lako na maoni yako ni yapi? Kwa kifupi sana.
Kwa jina naitwa Joseph Kimani Njoroge, na ninashukuru watu wa habari kwa sababu ya kuja kuchukua maoni yetu. Wakati tulipigwa 207,
Maoni yako ni yapi kuhusu kubanduliwa kwa naibu rais bila kurudi hapo katika historia?
hawa wabunge, na kusikiza kidogo, hawa wabunge 207 ndio walisababisha vita. Saa hizi hawa wabunge hawa ndio wametega Gachagua, na iwapo ile kitu Mkenya wote anajua, kwa sababu sio ukabila, Mkenya wote mwenye ako hapa anajua ni hela zimetolewa na rais wetu, kwa sababu rais wetu hajaamuka akaongea akasema deputy wangu ako na makosa na ametenda hivi na hivi, lakini kwa saizi nimemsamea, kesho akirudia nachukua nini majukumu.
Kwa hivyo maoni yako ni kwamba rais angekuwa amesema jambo kuhusu swala hili hadi sasa.
Mpaka kwa saizi sisi wa Kenya tuna huzuni kwa sababu rais wetu hajatenda chochote na hajaongea chochote. Kwa hivyo jibu Senate tunagojea koti, lakini rais wetu uamuzi yake ni nini kuhusu deputy wetu, kwa sababu jamii yetu ya Kikuyu si tumeisha.
Asante, asante. Wa mwisho kabisa hapa, maoni yako kwa kifupi, kwa dakika moja ama sekunde.
Maoni yangu ni kwamba Gachagua hajakosea. Hii makosa wanamuwekelea ati ni mkabila, hiyo ni uongo, kwa sababu hakuna mtu hajatetea kabila yake. Tukiangalia Ruto ameajiri kabila lake kwa parastato, kwa kila mahali, PS ni wengi. Yeye amekuwa, tukisema mkabila ni yeye wa kwanza. Wetangula amepewa nafasi, ameandika watu ya kwao. Kwa nini wanakuja kusema Gachagua ati ni mkabila na yeye si hatujaona? Hiyo si jambo la kama tunasema hivyo, tunasema basi waende wote. Vile tulisema makanga na dereva waende.
Asante sana. Hayo ni maoni. Those are the views of some of the residents here in Pipeline Estate, here in Nakuru Town East, where the residents are very expectant of the Senate, what the decision they will make at the end of the day. That is today after deliberating various issues that have been brought forward by the National Assembly, where the motion has already been passed, as we await for the Senate to make their verdict. And for now, we go back to you, Anki.
Many thanks, Ken Gachuhi, for interacting with the Kenyans right in Nakuru. And of course, we've heard from different age groups. We've seen the elderly equally weighing in on this matter. Some Kenyans saying they do not see the major concern in all these issues. Perhaps you'd question if this particular grounds have